Endapo nikikubali dada akijua itakuwaje? Ah, lakini si amenitongoza mwenyewe, siwezi kupiga teke fuko la pesa. Potelea mbali.
Basi shoga yangu, shemeji si ndo akaanza. Oh, Patricia, unajua wewe ni mzuri kuliko dada yako. Mimi tena nabaki kucheka cheka tu. Dakika chache zikapita akaanza tena. Patricia, unajua wewe ni mtu mzima, unaweza kutunza siri. Mimi nataka uwe mpenzi wangu, ila dada yako sitaki ajue. Shoga, nilishtuka. Na ukizingatia sijawahi kutegemea hata siku moja kama ataniambia maneno kama hayo, na ninamheshimu. Hey.
Hey! Kumheshimu hiyo kwio ka baba yako yule hakuzalia mama yako.
Eh.
Shoga yangu, hiyo ndo fursa. Ukimkatalia na kutegemea shemeji yako alivyokuwa na mali, ni sawasawa umekataa kuolewa na mfalme uje kuwa malkia.
Mm. Ah. Kwa hiyo unaniambiaje?
Hehe, hebu tulia bibi. Mbona una haraka kama mkojo wa asubuhi? Utakukurupukia kitandani? Utake ustake, usiombe ukakuta mtu chooni. Utarukaruka kama umepewa adhabu na mwalimu. Kama kakuanza yeye, basi kamaindi figa. Sasa shoga yangu, sikiza nikwambie. Hiyo ndo fursa. Ukichanganya shemeji yako alivyokuwa tajiri, ukikataa ni sawasawa umekataa kuolewa na mfalme ili kuje kuwa malikia bibi, eh? Upo.
Acha utani Feti.
Ndio hivyo shoga yangu.
Mimi jana nilimwambia ngoja nimfikirie, maana nilishwa hadi posi. Nikashindwa hata cha kuongea. Taratibu nikanyanyuka, nikaelekea chumbani kwangu na kuanza kumfikiria. Mpaka leo asubuhi sijapata jibu. Sasa nimepata jibu linaloeleweka. Ndio maana kupendaga shoga. Wewe ndio shoga yangu.
Ndio mimi shoga yako, umeniona? Sinaga vitu vibovu.
Nashukuru kwa ushauri wako shoga yangu.
Habari ndio ya mjini hiyo. Shoga yangu, ina maana unaweza tingishie shemeji hata kidogo.
Hey, jamani.
Unampampa vile.
Nakubali.
Patricia, njoo mdogo wangu. Kachukua hela mezani, nataka kumpikia nini shemeji yako?
Mimi najua anapenda wali samaki, ndio nitakavyompikia.
Haya, fanya uwai.
Aya, sawa dada.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Naomba mchele kilo moja.
Ah.
Hivi shemeji alinipenda kweli au alinitega tu kupima imani yangu? Ah, atajua mwenyewe. Mimi leo akiniuliza nitamwambia nimekubali. Kama lengo lake ni kunipima imani yangu, basi atapata robo kilo.
We binti.
Samahani.
Vipi? Kuna nini?
Amna, asante. Ah, nashukuru.
Mume wangu.
Patricia anasema unapenda kula wali na samaki, ndio maana amekuandalia.
Oh, ndo maana chakula cha leo kitamu sana. Kumbe ni special dinner for me. Kondo umeshiba? Nakujua upendi kula yani.
Haya, usiku mwema.
Sasa Patricia, mbona hujanipa jibu langu? Au ndo unipendi?
Hapana shemeji, mbona mimi nishakubali.
Siamini uyasemayo. Kama ni kweli umenikubalia, mbona bado umeniita shemeji? Na kati ungesema nimekubalia mpenzi. Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Najiona ni mtu mwenye bahati sana kupata msichana mrembo kama wewe.